Yukudza Dulla Ghetto ndivyo garivyo rero. Yukudza na Martinez mambo vivigatiki na anapata malezi taratibu sino huzifika huwenyeji kanda salimu kubanda yino biti kanda salimu kubanda.
Purchase your tracks today.
Mambo vipi? Mimi naitwa Dulla Waghetto.
Rayton on the beat.
Hii ni Mtaa kwa Mtaa kama kawaida, ni ndani ya FIXTV na leo tuko inaitwa Count Boys. Yaani wenyewe wanakuambia kama sio Mombasa County basi county ni moja kwa Stevo pande za Miritini, ambapo tuko kwenye listening session ya Matendo EP. Hii ni moja ya EP ambayo inakuja kusumbua sana ndani ya mwaka 2024 na ni EP ya mmoja wa marapa wakali sana anajulikana kama Mwanza Mwanza.
Yo, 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 yo.
Inakuwaje bro?
Sana man, kibaba zaidi bu,
Uko fiti? Unajua sisi kabla hatujaanza kwanza tunataka instrumental itembee, alafu wewe upite nayo. Inakuwa fiti, si ndio?
kama kawaida babangu. Ji haina kumbwela ndivyo garivyo rero.
Purchase your tracks today.
Yukudza Dulla Ghetto ndivyo garivyo rero. Yukudza na Martinez mambo vivigatiki na anapata malezi taratibu sino huzifika huwenyeji kanda salimu kubanda yino biti bado pia nami naipanda samba were kinanda vino nandika kitanda mino nandika mistari mibomu hadi kubanda unamba sinda sanda maka uwa 2028 mpaka honane ji.
Purchase your tracks today.
Creighton on the beat.
Sema hii inavuka kila mtaa na hii inavuka kila mtaa, tunaenda kuvuruga namna hii mpaka kwa mastaa.
Purchase your tracks today.
Yo yo, hivi nikianza kuchanja maswala ngumu, mwanza kulala, niko kwenye msafara, sishi ndani na mamba, ndiyo kenge, wapende wasipende, itabidi wapigiwe ngoma nzito kapi mawenge.
Purchase your tracks today.
Huku kwetu kubali tu ni kuchenge, babu umechagua jino, subiri sani kung'ate, babu gustu, piga biti nzito mpaka twatoa kutu.
Purchase your tracks today.
Hawa wana ni mafyatu, wameshikana na michatu, mla watu navyovuruga uga mpaka wanadata navyoziunga unga mpaka lina chupa hilo pochi linakuwa nene, wanaulizana vipi eti na mapene Mwanza si jali bana kuwa washakaki pele mbele kusukuma sana kuzipanga kwanza.
Purchase your tracks today.
Naitwa Mwanza na laga ndini mwingi wa maarifa kuni pia na humira takala maarifa sambo nani manye fresh nikidzaho katitiki mpaka enya namba yuno ni muduruma nona ngulu kana papa samba na uza wasi wasi na achapa tsiya viri yiyi fimbo
Purchase your tracks today.
Creighton on the beat.
wala ya grampa na bado ananiva dadi samba nikifika vivi gavya gavya zagazaga.
Mwanza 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 Mwanza. Hey! Oe, hapa tukiamua tu tuchane tunaweza chana mpaka jioni, lakini kwa sababu hatukuja kwa shughuli ya kuchana, tumekuja kwa listening session ya Matendo EP, EP ambayo itakuwa inadondoka tarehe 12, ni Friday next week.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo kama pengine we ni mfuatiliaji wa mziki wa hip hop na unapenda sana anachokifanya mwanzilishi, wewe fuatilia mitandao yake ya kijamii, alafu utakuwa unaelewa harakati zote. Mwanza Mwanza, 2023 imekuwaje kwako?
Yoyo Dulla wa Ghetto man. Mimi nashukuru barida tu, si unaona pumzi fresh twa hema. Mungu tu.
Kitu gani ambacho unajutia mwaka jana?
Purchase your tracks today.
Mimi sijutie mili, mradi niko hai najutia vipi? Kwanza Mungu tu apewe sifa zake. Si unajua kuwa hai ni Mungu. Sasa utajutia vipi kama uko hai?
Na kitu gani ambacho kinakufurahisha kuhusu mwaka jana?
Bado uhai tu unanifurahisha mimi kuwa hai, kusimama. Yani bado kuwapatia vitu vyenye walitaka wakapata. Na sasa hizi tunaendeleza tu bado mikakati.
Mwaka 2024 ndio hapa tumeingia, na umesema zawadi kubwa ambayo utakuwa unatupea ni EP. Ni EP ya kwanza toka uanze mziki ama ni EP ya ngapi?
Yani inakuwa ni EP ya kwanza tokea nianze mziki kuirelease official yani. Sijawahi kudili na hiyo mambo ya kutoa mziki kimakundi namna hiyo, au sio? Sasa ndo saizi ndo mara ya kwanza fresh kujichukua, lakini mangoma yako hata kuna album karibia mbili zimeoza nyuma huko, lakini nyinyi hamjui kwa sababu hamfuatilii hizi talent ziko huku chini. Baba, huku chini kuna wenyewe. Yaani kuna wenyewe ukisema kung'atwa utang'atwa kweli sasa.
Wewe unahisi shida ni nini mpaka useme atufuatilii? Ni mziki wenyewe pengine hujafikia viwango ama shida ni nini?
Hakuna mziki ambao una viwango ndugu yangu. Mziki uko fresh kwa viwango vyake.
Na mimi sijaona kama eti mnasema eti Miritini ama pwani kwa jumla eti hakuna mziki. Mimi nataka mjue kwanza hilo chimbuko la mziki wenyewe ndio pwani sasa na Miritini.
Okay. Ashasema Mwanza Mwanza, na sisi hatuongei sana kwa sababu shughuli ni moja tu. Tumekuambia ni listening session, haijawahi tokea. Hii ni mara ya kwanza, for the first time inafanyika mtaani. Yaani jamaa ameamua kubless mtaa wake na zawadi kubwa ya EP inaitwa Matendo EP. Hapo mimi niko na ngoma nne. Kabla sijaachilia jamaa waokote, mwanzo nitataka unitajie zile ngoma ambazo zinapatikana kwenye ile EP.
EP yenyewe inaitwa Matendo. Ngoma ya kwanza ndo Matendo tayari, ya pili ni Kubebeje, ya tatu Ukoloni Mambo Leo. Si mnapenda sana mitandao jamaa. Sasa hii inawahusu ukoloni, ukoloni mambo leo. Yaani ndo kwenyewe kuna kalika na kuna chomeka. Ngoma ya nne ni Umeniwahi. Si unajua mandhari fulani yale ya mabebe baby.
Kwa hiyo round hii pia mwana hip hop naye ameshikwa na mapenzi.
Ndio yenyewe. Oye cheki mimi na mamas, yani mimi na mama la mama magetoni, sasa nitakosaje kujua hayo mapenzi yani? Sasa
Unajua mimi nilijua watu wa hip hop ni oi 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 oi, ngumu ngumu. Kumbe nyinyi pia nanyi wewe mwalegeza time.
tulizaliwa ili tuzae.
Acha tuanze tu kwenye listening session. Mimi hapa bana niko na karatasi nne na hizi karatasi nne zimebeba ngoma nne. Na hapa niko na washikaji ambao leo tumeamua wote tuungane katika mtaa wa Street 47 ili tuweze kusikiliza ile EP ya Matendo kutoka kwa mwanzilishi Mwanza Mwanza. So mimi nitaangusha karatasi nne hapa chini. Alafu nitapenda tuanzie na jamaa wa Manchester, angalau pia nao wafurahi kwa sababu wamekuwa wakiumia sana. Inakuwaje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Mwanza Mwanza, wewe unamtambua kama vipi?
Namtambua tena rafiki yangu msanii mkubwa sana, namtambua sana. Ni best yangu sana. Kingoma mimi naamini yuko sawa.
Okay. So kwa sababu sasa hivi Manchester wanaumia sana kwa kufungwa fungwa, Mwanza Mwanza ameamua akubariki, yani akufute na Matendo EP. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuokota karatasi, alafu utatuambia ni ngoma gani, alafu tutaisikiliza na tutaijadili. Kwa hiyo time yako ya kuokota karatasi.
Hapa nimepata Nikubebeje.
Nikubebeje.
Yeah.
Hivi hivi ikitokea Manchester wamefunga Arsenal, wamebebwa ama hawajabebwa?
Ile kawaida watu nafunga bwana, watu bebwe. Yeah.
Okay, ngoma ya kwanza ambayo tunaenda kusikiliza ni Kubebeje kutoka kwa mwanzilishi Mwanza Mwanza.
MK2 Studios.
Hey yo, Prince Kiumbe, it's all about the good music. Na magustu babu yuyu. Nikubebeje, nikubebeje we mama, nikupendeje, nikupendeje we mama, nikubebeje wakati kwako nimekwama, nikupendeje wakati moyo umezama, hata hali ikiwa ngumu sitochoka kukoroga zege.
Pita naye.
Ndio nataka miniweje, niweke rasta kama yule chege, kama Bushoke mume bwege, ukidress bado nje nitoke teno taki ntoke ndani, mwenzako nje nende nikasake. Penzi lako tela hasira na ghadhabu, kutwa kununa nuna, uko nanpiga majungu na ngoma zako mama za tarabu. Ni yanyayo maziwa unayo mazima, ndiyo maana kwako nimezima. Niko radhi Mwanza mikuzi kwa mzima, baby love you hata kama ikiwa wima. Kwako mimi mchimba kisima, chimba kisima. Shi nikubebeje, nikubebeje we mama, nikupendeje, nikupendeje we mama, nikubebeje wakati kwako nimekwama, nikupendeje wakati moyo umezama. Atanza nakupa moyo, pili wepete, tatu iwe tende, mbali nami usiende, ipepete daima milele. Kama kwa moyo nikushibe, tena bado kwenu nikuibe, wanikumbusha enzi za kibe, bado nikubebe mkupe, penzi letu raha tule, nikugande kama kupe, penzi letu nipe nikupe, kifaranga wewe ndiye wangu mwewe, kama vipi nikifa kwako nizikwe.
Nipagawe wewe, nipagawe we.
We.
Haifai isikike yote. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Mwanzilishi Mwanza Mwanza. Nikubebeje ndo ngoma ya kwanza imesikika, ambapo tunataka tuijadili. Hii Nikubebeje, uliimbia mamas ama ni utunzi tu ulikuja?
Ni utunzi, japo vitu vingine vinatokea ndani yetu, na si unajua wasanii sana sana huwa tunaimba uhalisia wetu. Sasa huenda ikawa ni mimi ama ni mwingine yule, lakini inahusiana na sisi sote tu.
Okay.
Ndio.
Production imefanywa wapi kwa ngoma ya Nikubebeje?
Nikubebeje imefanywa na Magustu Babu MK2 kule studios. So unajua ni EP nzima tumeandaa na Magustu, yani Magustu amemwaga jasho ili mradi tu jamaa yake apite fiti yani.
Okay.
Ndio baba.
Ikitokea unapita mtaani alafu anakuambia mwana hip hop hafai kujihusisha na ngoma za mapenzi, unafaa tu uimbe harakati na mambo ambayo yanahusu maisha, wewe utalijibu vipi hili swali?
Waache kutuweka makundi. Waache yani kutuganya sisi wasanii, waache ili mradi tu msanii ana deliver good music, haijalishi anaimba hizo amapiano zao, haijalishi anaimba raga, haijalishi, ili mradi ni mziki, huyo ni mwanamziki, sawa. Kwa hiyo mziki wake ubebwe kulingana na vile yeye amedeliver hiyo kitu, asiambiwe eti yuko kwa hip hop, yuko kwa singeli, yuko kwa nini. Mkitufanyia vile, yani mnakuwa mnatubagua sana wengine.
Tunafunga mitaa upande wa Street 47, Nikubebeje imesikika. Tunataka tuende kwenye track ya pili, Matendo EP. Tunaenda upande wa kulia. Nikitaja jina nitakuwa nimemtangulia, so ni fresh tu ajitambulishe, alafu utakuwa unamjua mwenyewe.
Kwa majina anaitwa Salima ama ukipenda Kubanda aka Bwibu aka Mwanduri.
Bwibwi, time yako kuokota chako na wewe.
Umeniwahi?
Bwibwi anasema amewaiwa. Hiyo ni track number 2 kutoka kwa Matendo EP. Tunaenda kuisikiliza alafu tutaiongelea na baadaye tutakuwa tunazidi kusonga mbele, lakini tukukumbushe tu kwamba ni listening session ya Matendo EP na tuko ndani ya Street 47.
Ayo Prince Kiumbe, wacha tuvimbe. MK2 Production.
Wakiuliza tell them we are one, walokuumiza waambie umeniwa, we never go apart, umeniwa. Wakisema najidai ndo nafurahi, we never go apart, umeniwa. Wakisema najidai ndo nafurahi. Kwanza deka cheza jilegeze mano nikubebe kwa mgongo, penzi lako tamu sio la uongo, hujachoka mama hata tukila mihogo, sijataka nami kukuramba kisogo, rajipe mwenyewe hapa mambo moto, half caste ya Mkenya na Mbongo, tulia nami baby ufaidi yaliyomo, wenye roho mbaya tu waoshwe na omo, washakunaku komo, washakunaku nao wapate somo, wamejisahau na zao kasoro, na kupenda leo baby hadi tomorrow, hey, sijali kiporo, hey, hey, mambo mororo, hey.
Na penzi letu lisifike kikomo, nao wapate somo.
She wakiuliza tell them we are one, walokuumiza waambie umeniwa, we never go apart, umeniwa. Wakisema najidai ndo nafurahi, we never go apart, umeniwa. Wakisema najidai ndo nafurahi.
Mimi kwako nimefika na kiri nimezima na kabisa nimekwama, yeah.
Nimefika na kiri nimezima na kabisa nimekwama, moyo wa kutoridhika usijejivika ukanizika mimzima.
Moyo wa kutoridhika sijejivika ukanizika mzima, yeah.
Nikisema love you, yes I do, hadi temba wachonyi anajua that's true. Penzi lako liko juu tele utamu, kila kikucheki mwenyewe na tabasamu. Sijeenda mbali nami itakuwa, sijejali kesho mama itakuwa, kama ukiwa jaji nami niwe yako, nakupenda leo kesho baki na mimi.
Utaleta kesi, sijali kesho mama itakuwa sisi,
Shi.
tena niamini,
Mwanza Mwanza inaitwa Umeniwahi hiyo.
kwa nini?
Moja ya ngoma kali sana yani. Hii nayo ina base na nini? True story ama
Sasa hii ndo sasa la mama mwenyewe ndo kaimbiwa sasa.
zawadi yake ya mwaka?
Yaani hiyo ndo ilikuwa zawadi yake, si wajua?
Okay. So tukiamua tufanye challenge sasa hivi hapa, sijui kama utakubali tufanye.
Sasa nitakataa vipi tufanye challenge?
Ah, kwisha kwisha. Venye tu nimekusikia ukiguna nikajua itakuwa ngumu. Nilitaka tumpigie mama la mama, lakini tukaona tayari kidogo inaweza ikaharibu mahali.
Haina mbaya. Haiharibu kitu.
Acha tuendelee na listening session yetu. Ngoma ya tatu nataka kwenda kuisikiliza. Hii hapa ni Matendo EP, na kama kawaida tunakuambia tunazidi kuvibe na zile ngoma tamu. Huwa anaitwa Mwanzilishi Mwanza Mwanza, rapa pekee ambaye ana uwezo wa kuchana na ana uwezo pia wa kuimba. So ngoma mbili hizo zimetokea, ameimba. Acha tusubiri kama tutapatana na hip hop yenye amechana, itakuwa poa. Tem nyingine kwaje bro?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Ko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Twa John Kisombe hapa.
John Kisombe. Mwanza Mwanza unamtambua vipi wewe?
Ah, mimi namtambua tu kama mshikaji hivi fulani hivi ako fresh kabisa, yani upande hizo, lakini nashangaa jamaa atoki.
Wewe unahisi shida nini? Mbona hatoki na amekuwa kwa game kitambo?
Ah, shida mimi naona pia ni promotion upande mwingine.
Okay. So promotion inafaa kufanywa na kina nani?
So huku hakuna promotion sasa. Mapromota pia wanaopushi muziki sijawaona huku.
Aha. Okay.
Sasa ni hata futu.
Ndio. Okay, sawa. Mimi nataka nikupe nafasi uokote karatasi tusikilize ngoma ya tatu.
Matendo hiyo. Matendo hiyo.
Matendo, ngoma ya tatu tunaenda kuisikiliza, alafu tutakuwa tunamalizana na ngoma ya nne. Tunakuambia ni ndani ya FIXTV, mitaa yote leo tumeifunga. Kama wako Street 47 waulize wako wapi, na kama sio Mwanza Mwanza waulize ni nani.
Ji.
It's all about good music na magusto babu. Huyu huyu.
MK2 Studios.
Kwa yote yale matendo baby, penzi ukajaza na vituko. Kwa yote yale malengo baby, penzi kawa ni mafuriko. Moyo kawona nenda mbio baby, na kutwa kucha kilio. Moyo kawona nenda mbio baby, na kutwa kucha kilio. Uliniahidi utanipoteza kwenye jangwa hili, utaniongoza. Sema mbona ghafla mama umebadilika wei, wangu moyo lizama ukausasambua wei. Sasa umebaki tu kwenye njozi, usiku kucha tele machozi, hadi na yakumbuka yako mapozi. Rudi basi mpenzi nimalize dozi. Uliniacha almasi kisa topeni baby, sikuelewi kama kipofu hata mbele sioni mimi mwenyewe sijifai, na nikawa tayari kubadili dini ili nyumbani nitwe kafiri. Hivi kwa nini we ufikiri wakati Mwanza kwako nilishakiri? Kwa yote yale matendo
Mwanza the Don anakuambia ulinifanya mpaka kidogo nibadili dini. Anaitwa Mapenzi, mwana hip hop ameazamia ndani bana. Tunakuambia ni ndani ya listening session, ngoma ya nne ndo tunamaliza, lakini kwa kuwa tuko pande fulani za Count Boys, wanakuambia ni Steve Base. Mimi nataka nimpe nafasi na Steve pia aokote karatasi bana. Steve aokote karatasi. Ukija Miritini, Steve ni mmoja tu na ndo huyo hapa tuko na yeye. Inakuwaje kwanza bro?
Takuwa poa.
Uko fiti?
Kwa poa kabisa.
Fanya kama unaangalia ile kamera pale, alafu tuambie ngoma ni gani.
Kama ni ukoloni.
Ukoloni, ngoma ya nne ndo tunafunga nayo, na hiyo imetoka kwa Steve, inaitwa Ukoloni kwenye EP ya Matendo.
MK2 Studios.
ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Kitu kidogo tu sarakasi kwenye mtandao. Kitu kidogo tu sarakasi kwenye mtandao. Kitu kidogo tu wanasua sugu, hasa wabongo mitandaoni ndo kwao. Ukoloni mambo leo, kila kukicha kuyaposti matukio, hizo ndo zao, vituko vyao, tena baadaye wanajiposti hao superstar kwa mama ntilie. Usiombe wakupige picha mbele waishie wakakusimulie, nyuma uumie na tena ujutie. Kavada utanaswa, hawachoki washadata, ukishawashwa wanacheka. Lipa kodi uepuke hodi, usichoke kumuomba godi, temba wachonyi tele magoli. Ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Ukoloni mambo.
Damu ni binadamu mwenyewe, fanya japo mishe wakuelewe, usiombe kiuchumi ulemewe, hata kidogo njiani we uchelewe. Dijitali hali gali, hauna thamani na ugali, watu weusi si manyani, oya palu piga mashuzi, dijitali kweli yataka ujuzi. Mawazo yangu mapana, siyo mkia wa mbuzi, dijitali tele utande, hadi Rashidi Ndungitande, Kenneth Komelo, Pakatoli Mwanaweru, Saido Kinukishe, itabidi watupishe, tuelimishe, tuwarushe, mishemishe kama kawa. Ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Kitu kidogo tu sarakasi kwenye mtandao. Kitu kidogo tu sarakasi kwenye mtandao. Ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Ukoloni mambo leo, kutwa kupiga vileo. Kitu kidogo tu sarakasi kwenye mtandao. Kitu kidogo tu sarakasi kwenye mtandao. All the way from MK2 Production.
Shukran sana Mwanza the Don, Mwanza Mwanza. Tushamalizana na hii shughuli, watu tunakuambia siku zote si hatuna shughuli ndogo bana, na ni Matendo EP, ilikuwa ni listening session. Kama ngoma zimekubamba unaweza ukaingia pale kwenye mitandao ya kijamii, YouTube ni kama
Mwanzilishi the Don TikTok, Mwanzilishi the Don Instagram, Mwanza Kambi Facebook. So unajua tunaenda na ile usijisahau sana kwa chamila, si unajua unakuwa mtumwa. Sasa mimi natumia Mwanza Kambi Facebook nikiwa mimi yani, lakini nyuma pazia kuna Mwanzilishi ndani yake. TikTok kule ndo Mwanzilishi the Don, Instagram Mwanzilishi the Don, YouTube Mwanzilishi the Don. Yani kila platform yani Spotify tunaenda achilia mziki very soon. Boomplay hii EP inaenda kupanda hata imalizi masiku jamaa. Inapanda fresh, support tu kwenu tunategemea sana. Alafu tunatarajia kwamba mtapush ile kikweli ieleweke. Wanasema Miritini hakuna talent. Hiyo jamaa tuipige Z. Talent Miritini ziko kibao na sio kuimba tu. Mafuta huku ma comedians yani huku umalizi yani ndo chimbuko la sanaa yenyewe yani huku Miritini.
Shukran sana The Don, sisi tushamaliza bana, lakini Mr. Kiniondoke hivi lazima nihakikishe kwamba nimeshukuru baadhi ya wadau ambao tumekuwa nao. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama kijana fulani anaitwa Martinez HD, mmoja wa madirector wakali sana, lakini bila kusahau washikaji ambao wametupa connection mpaka tukafika hizi area, Haj Kiumbe, alafu pia Street 47 yote kwa ujumla, wale washikaji ambao wanapenda peace na love, kuanzia Team Rende, Kambi, bila kusahau Kubanda. Timu ni kubwa bana, lakini kukumbusha tu kitu kwamba unapokuja Mombasa County zinakuwa ni mbili, kama sio Mombasa County basi ni County Boys, pande za kwa Steve Jaba Bez, na sisi tumemaliza. In FIXTV we can fix it.
Wakiuliza tell them we are one, walokuumiza waambie umeniwahi, we'll never go apart, umeniwahi. Wakisema najidai ndo nafurahi, we'll never go apart, umeniwahi. Wakisema najidai ndo nafurahi. Mimi kwako nimefika, nakiri nimesimama kabisa, nimekwama yeah.